Hallelujah. Glory to God. Sema amen. Glory to God. Yes. Hallelujah. Unaweza, unaweza, unaweza Jehova. Unaweza, unaweza, unaweza Jehova, kweli unaweza.
Unaweza, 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 Jehova.
Baba, Baba unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza, Jehova.
Unaweza, unaweza, unaweza Jehova. Unaweza, unaweza, unaweza Jehova, kweli unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza, Jehova.
Baba unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza, Jehova.
Kweli unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza, Jehova. Unaweza, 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 Jehova.
Baba unaweza,
Unaweza, unaweza,
yeah,
Jehova. Unaweza, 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 Jehova.
Hallelujah. Unajibu, unajibu Yesu, unajibu Jehova. Unajibu, unajibu, unajibu Jehova, kweli unajibu,
Unajibu, unajibu, unajibu, Jehova.
Unajibu maombi yangu,
Unajibu, unajibu, Jehova.
Bwana unatenda,
Unatenda, unatenda, unatenda, Jehova. Unatenda,
unatenda,
unatenda, Jehova.
Unatenda,
Unatenda, unatenda, unatenda, Jehova. Unatenda, unatenda, unatenda.
Hey. Kuishi kwangu ni neema yako, na kazi zangu zote ni neema yako Baba. Tulizaliwa wengi wameshafariki, lakini mimi naishi leo kwa neema yako na kwa nguvu yako ninaishi leo, Bwana wangu. Sikujua kwamba nitafika hapa. Ebeneza, Ebeneza, nimekuona Bwana. Ebeneza, Ebeneza, maishani mwangu. Nikukaribishe sasa katika kipindi cha neno la Mungu kwa dakika chache tu. Acha tushirikiane neno la Mungu. Kama una Biblia yako, utafungua Biblia yako katika kitabu cha Warumi Mlango wa 7 mstari wa 15 hadi ule wa 19. Kitabu cha Warumi mlango wa 7 mstari wa 15 hadi wa 19. Biblia inasema hivi: maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, naikiri ile sheria ya kuwa ni njema. Basi sasa si mimi nafsi yangu ninayoyatenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Kwa maana najua kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. 19. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile mbaya nisilolipenda ndilo ninalolitenda. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tushirikiane ujumbe wa neno kwa dakika chache hii ambalo linasema, kwa nini hatutendi mema tu? Ni swali, kwa nini hatutendi mema tu? Sio kwamba hatutendi, tunatenda baadhi ya mema, lakini sio yote kwamba ni mema. Na ninajua Mungu akikupa macho ya ukiona ndani ya roho ya kila mtu, kila mtu anatamani kutenda mema. Hata ukiona mtu ameua mwenzake, ameua binadamu mwenzake, mtu amefanya kitendo fulani cha kikatili, ukajiuliza huyu ana roho kweli ya mwanadamu? Huyu kabisa ana uchungu. Nataka nikwambie ya kwamba ana roho, ana ndani yake nafsi, ana dhamiri ambayo inamwambia lazima atende mema. Lakini sasa kwa nini mwanadamu hatendi yale mema tu? Anachanganya mema, anachanganya mabaya, anachanganya changanya vitu. Kwa nini? Kwa nini? Na lengo langu kwa ujumbe huu, nataka baada ya ujumbe huu, wewe ambaye unanisikiliza, ubadilishe namna yako ya kutenda. Uanze kutenda mema, uanze kutenda vile vitu vizuri ambavyo unashindwaga kuvitenda, uanze kuvitenda baada ya kusikia ujumbe huu. Na ninaamini ya kwamba Roho Mtakatifu yuko kazini. Unapoendelea kulisikia ujumbe hii, ninaamini ya kwamba Roho Mtakatifu anaenda kufanya kitu katika maisha yako. Roho Mtakatifu anaenda kubadilisha mwenendo wako na uanze kutenda mambo mazuri kila siku. Haleluya! Ninajua hata huyo mtu aliyekuumiza, inawezekana umeumizwa na mtu wa karibu sana ambao hukutarajia kama anaweza akakuumiza. Mwanadamu, adui ya mwanadamu ni mwanadamu mwenzake. Na yule ambaye anakuumiza mara nyingi, mara zote ni yule mtu wa karibu, sababu ambaye hakujui, ambaye hauna naye mahusiano, hauna relation yoyote naye, ataanzaje kukuumiza? Ni yule wa karibu tu ndo anakuumiza. Lakini nataka nikuambie ya kwamba yule anayekuumiza sio kwamba amekuumiza tu, lakini kuna pia jambo jema ambalo amewahi kukutendea au anatarajia kukutendea au atakalo kutendea siku moja. Kwa hiyo usihesabu tu yale mabaya ambayo mtu ameweza kukutendea. Bwana sifiwe. Lazima ujue tofauti ya matendo ya mtu na nia yake. Ametenda hivyo, lakini alikuwa na nia gani? Kuna muda ambao mtu unaweza kaongea neno, lakini umeshtuka tu kwamba umeliongea, lakini haukulidiscuss kwanza, haukulifanyia kwanza, haukulifikiria kabla ya kuliongea, lakini umelitamka labda kwa hasira, labda kwa mazingira fulani ambayo yametokea, imekusukuma kuongea neno. Na siku ya leo nataka nikwambie, baada ya ujumbe huu utajua hata namna ya kucontrol maneno yako, namna ya kuelekeza maneno yako. Bwana Yesu asifiwe. Na nikupe tu mfano mmoja wakati naendelea na gusia sasa pointi ya kwanza ambayo inaweza ikakusaidia kwa nini hautendi mema, namna gani unaweza sasa ukawa unatenda mema, namna gani action zako zinaweza zikawa tu nzuri kila siku. Na mfano huu ni kwamba kulikuwa mtu mmoja ambaye alikuwa na rafiki yake na walikuwa marafiki sana. Sasa huyo mmoja Alikuwa amesafiri, tuseme alikuwa anaitwa Patrick. Patrick alikuwa safarini na rafiki yake Daniel alikuwa amebaki hapo mjini ambapo wanazoea kuishi. Sasa Patrick akiwa safarini huko akapata taarifa ya habari kwamba mke wa rafiki yake Daniel amefariki, na hakuwa na uwezo kabisa wa kurudi haraka haraka ili aweze kumjulia Daniel hali na kumpa pole. Lakini mawasiliano kufuatana na dunia ilipo sasa, kuna namna ya kuwasiliana naye ukamwambia, ndugu yangu, pole kwa msiba, pole kwa kilichotokea, mimi unajua niko safari na lakini kabisa najumuika na wewe kwa namna hata katika kiroho na kukuombea Mungu akutie nguvu. Sasa Patrick akasema ndani yake kwamba nitampigia Daniel simu jioni, sababu alipata hiyo habari ilikuwa mchana akiwa kwenye mizunguko yake ya iliyomfanya asafiri. Sasa akasema kwamba nitampigia Daniel simu jioni. Ikafika jioni hiyo akajisahau, akasema ngoja nitapiga asubuhi, yani nikiamka tu nitatafuta vocha nimpigie. Na ikafika asubuhi hiyo watu sasa kazi zikawa nyingi, yani shughuli alizoendea huko zikawa zimembana tena ile asubuhi. Akakumbuka akasema, natakiwa nimpigie Daniel, lakini hakuweza kumpigia ile asubuhi. Akasema nitampigia mchana hivi muda wa lunch nikiwa nazunguka zunguka nitampigia. Ikafika mchana akasahau tena kumpigia, akasema nitampigia jioni. Ikafika jioni simu yake ikawa hana vocha ya kupigia Daniel. Na siku zikaenda, akawa amemaliza muda wake huko alikosafiri, ikabidi arudi sasa. Na alivyorudi kwa akili za mtu, kwa akili za kawaida na kwa nia yake akasema kwamba hatua ya kwanza nikifika tu nitaenda kumuona Daniel, nimpe pole, nijumuike naye katika kipindi kigumu cha kufiwa na mke wake. Lakini Patrick akajikuta ile asubuhi kuna mizigo fulani alikuwa amesahau wakati ameshuka kutoka safarini, sasa ikabidi afuatilie mizigo yake namna gani. Kwa hiyo Daniel akashindwa kuenda ile asubuhi, akasema jioni nitaenda kumuona Daniel. Sasa msiba ulikuwa umeisha, wameshazika na Daniel ameshapata nguvu kidogo, ameanza kurudia kazini, kushughulika tena, kuendelea na maisha. Sasa kwenye mizunguko ya Patrick akaja kukutana na Daniel. Daniel alihuzunika sana, sababu alijua kwamba Patrick ni rafiki yake, kwamba Patrick, naweza nikapata msiba nikazika, wewe umesafiri kweli, lakini hujanipigia simu na umerudi. Nilijua kwamba hatua ya kwanza ukirudi utakuja kunijulia hali, lakini hujaja. Patrick akahuzunika na Daniel wote wakahuzunika. Lakini Daniel angejua ya kwamba Patrick alikuwa na nia, alikuwa anapanga kwamba atapiga simu, atapanga kwamba ataenda, lakini hakufanikiwa. Kwa nini? Nataka nikwambie ndugu mpendwa, wakati unaendelea kuishi katika maisha haya, nataka nikwambie, ukitaka kutenda mema kila siku, usiwe na tabia ya kuahirisha vitu. Kitu ambacho unaweza ukafanya leo, ninakupa ushauri ya kwamba uanze kukifanya. Usisubiri kesho kwamba utakifanya kesho. Na Biblia inasema katika kitabu cha Methali mlango wa 3 mstari wa 28 inasema ya kwamba ukiambia ndugu yako kwamba ni uje kesho nitakusaidia kesho, yani una uwezo wa kumsaidia leo, lakini ukamwambia kwamba utamsaidia kesho, wakati ulikuwa na ule uwezo wa kumsaidia leo, ujue kwamba umetenda dhambi. Kesho sio ya kwako, haujue kesho kitakachotokea. Dakika moja tu inaweza ikabadilisha mazingira, inaweza ikabadilisha historia ya mwanadamu. Kwa hiyo ndugu mpendwa, ukitaka uwe unatenda mema, kile kitu kizuri ambacho umefikiria na ukiona kiko kwenye uwezo wako wa kukifanya, kifanye kwa wakati ambacho umekifikiria. Na mimi ninakwambia kwamba katika mwaka huu unaoendelea, katika mwaka huu labda ni ulikuwa na mipango fulani, ninakwambia kwamba Mungu ni mwaminifu, anatenda ahadi zake alizoahidi. Akikwambia atakupa, atakupa. Lakini nategemea wewe umefanya hatua gani. Unaweza sema kwamba nina mpango wa kuoa mwaka huu. Ninakwambia wewe kijana, usisubiri ya kwamba upate mamilioni. Mtu mwingine atakwambia na ngoja mazingira yakae sawa. Usisubiri ya kwamba utapata mamilioni au mabilioni ndio uchukue hatua ya kuoa. Ninakwambia na hiyo hiyo nia yako ambayo unayo rohoni na kidogo ambacho Mungu amekujalia kukipata, ninakwambia anaweza kukufanikisha na ukaoa. Mwingine una mpango wa kujenga, ninakwambia hata kama una 10,000, una kiasi gani, lakini madam umeshajiwekea malengo ya kwamba mwaka huu nitajenga, ninakwambia take action. Wewe anza, Anza pamoja na madhaifu, lakini Mungu atakutia nguvu huko mbele na hakika utafanikiwa kujenga. Usiwe na tabia ya kuahirisha vitu. Vitu ambavyo unaweza kuvifanya leo, vifanye. Vijana naongea na nyinyi, usisubiri kesho. Muda wako wa kutengeneza maisha yako ni leo. Muda wako wa kutengeneza kesho yako ni leo. Muda wako wa kufanya mambo makubwa kijana ni leo, maana uzeeni hautaweza kutumika, uzeeni hautakuwa na ile nguvu ulio nayo. Kwa hiyo usipoteze muda wako kufanya vitu ambavyo havina maana, kufanya vitu ambavyo havikusaidii. Chukua hatua, chukua maamuzi ya kuanza kufanya vitu ambavyo vitakusaidia katika maisha. Bwana asifiwe. Uitikia tu amina hapo unapopatikana. Najua hatuonani, lakini kwa macho ya roho tunaonana. Bwana asifiwe. Kesho sio ya kwako. Hujui kile ambacho kinaweza kutokea kwa siku moja tu. Kwa hiyo kama ni kuomba, omba leo. Kama ni kuokoka, hujaokoka ndugu yangu, usisubiri kesho kwamba eti nitaokoka kesho, nisubiri kesho, ngoja kwanza leo nikule raha ya dunia. Nikwambie duniani hakuna raha. Kwa Yesu ndio kuna raha. Wewe chukua hatua ya kuokoka leo, ukampokea Yesu. Biblia inasema hata ukiamini moyoni mwako na ukakiri kwa kinywa chako ya kwamba Yesu ni Bwana na alifufuka kutoka kwa wafu, utaokolewa. Ninakwambia wewe ni kutake action ya kwamba Yesu, ninakuamini leo na niko tayari kukupokea leo. Ninakwambia utaona ya kwamba mabadiliko yataingia katika maisha yako na si kesho. Hapo msalabani kuna mwizi mmoja ambaye wakati Yesu anateseka, anasikia uchungu, alikuwa mkono wake wa kushoto kulikuwa mwizi na mkono wake wa kulia kulikuwa mwizi mwingine. Lakini mmoja kati ya hao akaanza kulalamika akasema, Yesu niokoe, Yesu tuokoe, ulikuwa unafanya miujiza huku. Lakini yule mwingine alitambua kwamba yeye yuko hapo msalabani kwa sababu ya dhambi zake, kwa sababu ya makosa yake. Akaambia Yesu, usinisahau katika ufalme wake. Ile hatua aliyochukua, hakusubiri kwamba ngoja mateso yapungue pungue au uchungu upungue. Alichukua hatua hapo hapo, akamwambia Yesu, akamuita Yesu, na Yesu akamwambia leo leo utakuwa nami katika ufalme wangu. Ninakwambia ndugu yangu, ukiamua leo, ninakwambia leo leo utaona ya kwamba kitu kitatendeka katika maisha yako. Ukiamua leo kufanya kitu, ukiamua leo pamoja na huo udhaifu, pamoja na hicho kidogo ulicho nacho, ukaamua kuanza kujipanga, ninakwambia utaona Yesu naye atakwambia leo leo nitakufanikisha. Na mimi ninaomba mafanikio yawe katika maisha yako, ufanikiwe leo, ufanikiwe huko kazini. Inawezekana unanisikiliza au unanitazama ukiwa njiani unaenda kazini, ukiwa na mpango fulani, ninakwambia hiyo ratiba ambayo ni nzuri umeazimia ndani ya roho yako, usiairishe. Enda, enda, amini ya kwamba unafanikiwa na enda ufanye action, utaona mafanikio yatakufata katika jina la Yesu Kristo.